Bariki. Tukae sasa kwa usikivu tena, tukae kwa usikivu. Ni somo lile lile nilianza wiki iliyopita, linasema kuijua njia ya mwenye haki. Kuijua njia ya mwenye haki, yaani mtu anayekuwa ametangulia kwa mambo mema, sisi tuzifate njia zake ili tufanikiwe, tusipingane. Haleluya! Kuijua njia ya mwenye haki. Unaweza ukaijaribu kuisema kwa kikabila chako, ujaribu tu kujinong'oneza kwa kabila lako. Mimi nimeizungumza kwa Kiswahili, lakini we ijaribu kuisema kwa kabila lako, ndo utaielewa vizuri. Kuijua njia ya mwenye haki. Tuliona njia, mtu anapofanikiwa, sisi tunainua vita, tunamshambulia, tunamhukumu, badala ya kuzijua njia zilizomfanikisha yeye, badala ya kujua njia aliyopitia akafika hicho kiwango alichopo, akafika kwenye hiyo elimu alionayo, akafika kwenye hayo mafanikio alionayo. Sisi tukimuona tunamhukumu, tunasema huyu ni Freemason, huyu ni mzinzi, huyu ni devil worshiper, huyu sijui nini. Sisi tunamhukumu, alafu sisi tunaomhukumu hatuijui njia yake, hatujafikia hata uwezo wake. Matokeo yake tunaendelea kubaki nyuma. Nikatoa mifano mingi kwamba Ibrahimu alikuwa ameahidiwa kufanikiwa katika taifa fulani Mungu alikomwelekeza kwenda, lakini Mungu akamwambia ahadi kubwa ni hii, watakao kupokea na kusema umebarikiwa na wao watabarikiwa. Hatukuona mtu akimhukumu Ibrahimu kule, tuliona wanabeba sadaka zao wanapeleka kwa Ibrahimu. Please, Mungu awabariki. Tuliona wanabeba sadaka wanampelekea Ibrahimu. Kwa nini? Amebarikiwa. Si kwamba hakuwa nazo, alikuwa nazo, lakini kile wanachoingiza kwake wanajiconnect na mafanikio ya Ibrahimu kutoka kwa Mungu wa Ibrahimu. Tumeona Tomaso anamwambia Yesu, anasema naomba tuijue njia yako, kwa sababu sisi hatuijui njia unayotaka kwenda. Lakini tukaona msomi Filipo anasema, Baba, sisi tunaomba tumjue Baba. Yesu akamwambia, wewe umeishi na mimi siku zote, hunijui? Humjui Baba? Umekaa na mimi siku zote. Au ni roho ya kujiinua? Na hasa wewe unataka umjue baba yangu mimi au unataka ujue baba yako wewe? Ile roho ya kujiinua, roho ya kutaka kutangulia mbele. Watu wengi wameharibikiwa hapo. Anaona una kazi nzuri, yeye anataka apitilize, anaharibikiwa. Lakini Filipo, mtu asiye na elimu, mvuvi, alisema mimi nataka niijue njia tu. Mpaka umepata taaluma hii, mpaka umekuwa na uwezo huu. Na akajua akiijua ile njia ndio itakayomuonyesha Baba. Lakini Filipo yeye anasema nataka nimuone Baba. Tukasoma andiko kitabu cha Zaburi, akaeleza kwamba njia ya waliopotoka itakuwa giza. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amehama kwenye njia ya kusudi la Mungu lazima aharibikiwe, hata ukimuona ana mambo gani. Mtu aliyeiacha njia iliyomuinua, njia iliyompa neema, njia iliyomfanikisha, aliconnect mahali akaanza kufanikiwa, akijiinua tu kuiacha ile njia, ni lazima ataharibikiwa. Ni neno la Bwana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu akupe wewe maarifa haya. Zaburi ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Zaburi huyo. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala mkosaji wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Mnaelewa haya maneno? Ukisahau sana, fuatilia. Ni mistari 6 tu, inajieleza vizuri mno. Sasa Tomaso hakutaka kupotea, akataka kuijua njia. Kuna mtu mnakuwa mnalumbana bila sababu, mnafanyiana fujo bila sababu. Yeye kafanikiwa kwenye hiki, na wewe ifuate njia ufanikiwe. Ni mambo simple, wala mwezi kugombana, wala mwezi kuzozana. Lakini watu wameingia kwenye ushirikina kwa sababu za kuzipinga njia. Watu wameingia kwenye ushirikina. Anataka alazimishe kuwa kama fulani, lakini sio kujifunza kwa fulani, ila analazimisha awe kama fulani, sio kujifunza. Na hatari zaidi niliyoiona mimi sio hiyo. Hatari zaidi niliyoiona mimi ni hapa kwenye sura ya pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anasema naye atakuwa kama mti ulio sio hapo yenyewe. Anasema heri mtu yule aliyekwenda, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Heri mtu yule asiyokwenda katika shauri la wasio haki. Kuna mtu ambaye leo wewe kiasi hapa ukaenda mahali pengine, anaona uko sawa, anaanza kutaka kutafakari na wewe mambo huko. Lakini andiko hili lina madhumuni maalum kukufanya wewe usiambatane na mtu aliyekengeuka. Mtu akishakengeuka, muachie dhambi yake na maumivu yake, kwa sababu hatuko kushare maumivu ya mtu mjinga pamoja. Watu wengi wa kiasi wakitoka, iwe ni kwenye shirika au kampuni, kuna watu wanawafuataga kule nje, wanaanza kuwatia moyo katika uharibifu. Heri mtu yule, heri mtu yule asiyekwenda kwenye shauri la wasio haki. Sasa usije hata siku moja ukitafuta uchawi wako ni nini? Uchawi wako ni vile ambavyo wewe umekuwa unapokea taarifa za watu wasio kwenye mfumo. Ule ndio uchawi wako, ndio umecorrupt mambo yako hayaendi. Ulikuwa na vitu vinasomeka, vinasomeka. Mungu ameshaanza kutia njia, na Mungu kishainua nabii aanze kuzungumza juu ya vile vitu. Lakini wewe umejikuta kama unamuelewa kama nabii au mchungaji au mshauri, ni kama unamuelewa, lakini bado unawatafuta wasio haki, watu waliokwisha hama kwenye position zao. Yaani mtu ametoka kwenye position. Umewahi kuwaza Adamu akiwa kwenye bustani ya Eden, hukumu imewafuata wawili, yeye na Hawa katika hali ya ubinadamu, kwa sababu hakukuwa na mwanadamu mwingine. Alafu na mdudu anaitwa nyoka. Ukimhusisha hapo, hukumu ilienda kwa watu watatu. Lakini bado ile dhambi iliendelea kumtesa Kaini. Yaani waliotoka kwenye tumbo la Adamu waliendelea kuteswa. Sasa kuna vitu wewe ukivifanya kwa wasio haki, ukakaa kwenye mabaraza yao yenye mzaha, utaharibikiwa si wewe, mpaka uzao wako unaharibika. Utawekewa mikono, utalizishwa, utawekewa hivi na vile, lakini kuna vitu leo vinakutafuna kwa sababu pengine umewahi kusimama kinyume na wasio haki. Sasa kitu ninachotaka kukushauri leo ni wewe kuijua njia ya wenye haki. Ukiijua njia ya mwenye haki, ukaifuata njia ya mwenye haki, utajikuta unatembea kama mwenye haki, unafanikiwa kama mwenye haki, unainuliwa kama mwenye haki, unabebwa kama mwenye haki, na maisha yako yanabadilika kama mwenye haki. Utanielewa huku tunakoelekea. Ngoja tu niendelee kukuchukua taratibu kwenye hiyo akili. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kwenye mstari wa 4, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Sivyo walivyo. Ili kundi la hawa wenye mzaha, ukikutana na mtu amefika kiwango fulani lakini bado ana uharibifu, huyo mtu usimsapoti kwa jambo lolote, kwa sababu uharibifu unaoona kwake ni roho, iko siku itaingia kwako, na ukiingia kwako utaharibu kizazi chako pasipo sababu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Hao waliokosea, wewe unabarikiwaje ikiwa bado una ushirika nao? Sasa ukitoka hapo ndio utaona zile njia za Mungu anajaribu kuzieleza. Anasema kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, Mungu anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Hata kama leo utaona mtu ameinua ghorofa 10, lakini kama hana haki itapotea. Itapotea. Sema amen. Sema tena amen. Wacha nikupe mfano mmoja mzuri tu. Angalia wakati Yakobo amemkimbia Esau nduguye kwenye sura ya 29. Kwenye sura ya 29 utaona jinsi Yakobo alivyokuwa na neema. Ile sura ya 29 Yakobo anatoka, ameshaondoka kwao, amemkimbia Esau. Sura ya 29 kama unaweza ukasoma kwa faida ya watumishi walioko hapa. Sura ya 29, hebu tupitie mara moja kwa haraka tu, mstari wa kwanza tu.
Amen.
Ehe.
Kisha Yakobo akashika njia yake.
Yakobo naye Biblia inasema akaishika njia yake, hakuwa na kampani ya mtu yoyote. Ehe.
Akafika nchi ya wana wa mashariki,
Akafika kwenye taifa ambalo lilikuwa linaishi watu wa mashariki, na yeye akatazama, akatazama, akaona kuna kisima kiko kondeni, alafu kuna makundi matatu ya kondoo yalikuwa yamelala karibu na kile kisima,
naye akaangalia, na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi,
kwa sababu katika kisima kile kulikuwa kunanyweshwa makundi, alafu palikuwa pana jiwe kubwa la kuhifadhi kile kisima kisichafuke au kisichotwe kabla ya wakati maji yake.
na palikuwa na jiwe kubwa, ndiyo, juu ya kinywa cha kisima.
Ehe. Ndiyo.
Makundi yote hukusanyika huko,
Makundi yote yale yalikuwa yanakusanyika pale kijijini kwenye hicho kisima,
watu wakaviringisha hilo jiwe
alafu watu wanaviringisha lile jiwe katika kinywa cha kile kisima, alafu wananywesha kondoo.
katika kinywa cha kisima, wakanywesha kondoo na kulirudisha jiwe juu ya kichwa cha kisima.
Baada ya kuwa wameshanywesha kondoo, ndio wanachukua lile jiwe wanarudisha. Lakini sikiliza sasa, hapo hapo tuendelee. Anasema hivi, aliona makundi matatu. Yakobo yeye alichukua njia kuelekea mahali ambako ana maono ya kutafuta maisha.
Amen.
Wakati anaenda kutafuta maisha, mnisikilize hapa vizuri, patawasaidia. Wakati anaenda kutafuta maisha, hakuwa na mtu mwingine, ni maamuzi yake. Na Biblia inasema akaishika njia yake. Ukisoma pale anasema akaishika njia yake.
Yes.
Ile njia haikuwa inawahusu watatu wala wanne, ni njia ambayo Yakobo aliichukua peke yake, kwa sababu vision ya Yakobo ilikuwa inamuonyesha kuelekea mahali fulani.
Amen.
Hakutaka kampani ya mtu, akaishika ile njia. Lakini mbele akaona kuna makundi matatu. Hakuona kisima, aliona kuna makundi matatu ya mifugo yamekaa pale. Kumbe yale makundi yametoka kijijini kwa wafugaji mbalimbali, wanaleta wanahifadhi pale. Wanapohifadhi pale, wanasubiri muda ili yale maji, kwa sababu ni maji ambayo yanatoka kwa shida, wanasubiri muda ufike ndio watoe lile jiwe kama mfuniko, alafu ndio makundi yote ya pale kijijini yanyweshwe. Sijui mnanielewa vizuri.
Amen.
Yakobo akaona, alipoona yale makundi akasogea, ndio akagundua kuna kisima. Lakini mission ya Yakobo ilikuwa ni mafanikio.
Amen.
Nisikilize vizuri. Yakobo ameshaona, historia inasema wakimaliza watu kunywesha pale yale makundi, wanafunika tena kile kisima kwa ustaarabu kisiharibike.
Amen.
Ehe, tuendelee.
Amen.
Ehe.
Hukufunika jiwe juu ya kinywa cha kisima mahali pake.
Ehe, ndio.
Yakobo akawauliza, ndugu zangu, watu wa wapi ninyi?
Akawauliza, ndio, nyinyi ni watu wa eneo gani? Ehe, ndio.
Wakasema, tu wa Harani sisi.
Sisi ni watu wa kijiji cha Harani kinachofuata mbele yake. Ehe.
Amen. Akawauliza, je, mnamjua Laban
Ndio. Mnamfahamu mtu mmoja Labani?
mwana wa Nahori?
Ndio.
Wakasema, twamjua.
Wakasema tunamfahamu.
Akawauliza, je, hajambo?
Vipi, ni mzima?
Wakasema, hajambo.
Ndio.
Tazama, Raheli binti yake
Sasa angalia, mtoto wa Labani anaitwa Rahel anakuja na kondoo.
anakuja na kondoo. Akasema, ukali mchana bado, wala sio wakati wa kukusanya wanyama.
Akasema ehe. Sasa sikiliza, hawa wana makundi matatu.
Lakini Raheli naye amekuja, ana kundi, anachunga. Sasa wale wengine wanamwambia muda bado wa kunywesha hapa, masaa yetu ya kufunua kisima, na wewe umewahi. Wao wamewahi, lakini wanampa taarifa huyu kwamba bado. Ehe, kilichoendelea
Anasema wala sio wakati wa kukusanya wanyama, wanywesheni kondoo, mwende kuwalisha.
ndiyo.
Wakasema hatuwezi, hata yakusanyike makundi yote, watu wakaviringishe jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tunaponywesha kondoo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake.
Ehe. Raheli akaja na kondoo. Anza kuchukua pointi sasa. Mwanzo ilikuwa ni story, lakini Raheli sasa amekuja na kondoo live. Ehe.
Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga.
Ehe. Eh.
Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Labani, ndugu wa mamaye, na kondoo za Labani, ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kuviringisha lile jiwe litoke.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Yakobo akakaribia akalivingisha. Sasa Yakobo hapa ndo kuna kizaizai. Njia aliyoishika ni ya kwake. Amefika, ameona makundi na sheria ameikuta, ni mgeni wa kile kijiji. Lakini alipomuona Raheli na wale watu wakamtambulisha kwamba yule Raheli anayekuja na ile mifugo ndio mtoto wa Labani, Yakobo akachanganyikiwa.
Amen.
Na huyu mtoto wa Labani na yeye aje akaya asubiri muda wao. Yakobo ufahamu kaanza kukataa.
Rika.
Ni mgeni kwenye taifa, lakini njia yake inaanza kumpa doti zingine.
Amen.
Ni mgeni kwenye eneo, lakini kuna ka namna ka utaratibu ka sheria kanaanza kukataa. Anamuona Raheli sio kujipendekeza. Anamwambia wewe kama ni mtoto wa Labani, na kwa sababu ziara yangu nilikuwa nakuja hapo, mimi ndio natakiwa nibadilishe jiografia ya eneo hili.
Amen.
Nimekuja kama Yakobo, mimi ni mtoto wa ndugu yako, wa baba yako. Akamwambia mimi ni ndugu na Labani na wewe ni mtoto wa Labani. Akasema sasa hivi kwa sheria yangu mpya hatutasubiri utaratibu wa kijiji hiki, bali sasa jiwe liondoke, unyweshe kondoo haraka, tuelekee kwenye mji ambao nimechukua njia yake.
Amen. Amen. Amen.
Nini nataka kusema mpendwa? Kuna mambo utakapofika eneo sio ufuate taratibu zao. Unaweza ukaanza kuibadilisha jiografia kwa sababu una njia ya Mungu halisi.
Amen.
Nilipoingia Saranga walisema hakuna kanisa linajengwa eneo hili. Mimi nilipokanyaga Saranga nikaanzisha utaratibu niliopewa na Bwana kutoka Mwanza, nikaanza kuandaa eneo la kanisa.
Amina kubwa.
Leo ukitaka kujenga eneo wanakuambia hapo ni bondeni. Ukitaka kujenga sehemu yako umenunua, wanakuambia hapo huwa watu hawaishi. Wanasema eneo hilo ukijenga watu nyumba huwa hazikamiliki. Lakini nasema kwa jiografia ya njia yako utakayoijua tangu leo, hiyo jiografia itabadilisha upepo wa kila eneo.
I receive
Hata kama kuna biashara watu wanafanya wafanikiwi, wewe ukiijua njia hiyo hiyo biashara walioshindwa wengine, wewe utafanikiwa.
my Amina.
Hata kama kuna kampuni watu wanaingia huwa hawapati mshahara mzuri, lakini kwa sababu ya kuijua njia ya Mungu wako, utakapofika utaanza kubadilisha mfumo. Kuna kitu utakifanya pale, alafu mshahara wako utapanda.
Amina.
Wanaweza wakaachwa wengine, lakini wakwako utapanda. Kwa sababu gani mshahara wako utapanda?
Amina.
Kwa sababu wewe umeijua njia. Ndio maana njia ulionayo ina nguvu za Mungu mbele yake.
Amen.
Malaika wakiwa kwenye ziara yako, unaenda posta, malaika wakatangulia wakakuongoza kwenda posta.
Amen.
Ukifika eneo hutaonekana wewe, malaika wanatoka mbinguni wakiwa wana utaratibu wako. Ndio maana Biblia inasema Yakobo alipokuwa anaenda walimuona Yakobo, lakini mamlaka ya kuondoa jiwe ilitoka kwa malaika. Haleluya!
Amen.
Mambo yako lazima yatabadilika. Haijalishi umeumizwa kiasi gani, haijalishi unajeruhiwa kila siku, lakini kuna neema itashuka, kuna jambo litabadilika.
Amina. I receive.
Hata kama majira hayo hayo kwenye familia huwa lazima afe mtu, na kuambia kwa njia utakayotoka nayo hapa, majira ya kufa mtu ndio majira yatakayoinua uchumi wako.
Amina. Amen.
Majira ya kuzika ndio yatakayokuwa majira ya birthday zako. Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Nimekuja nikwambie kama mmoja wa mitume ya kwamba tuko hapa kwa mamlaka inayotoka juu.
Amina kubwa.
Njia unayojifunza.
Tomaso alitaka kuijua, aliona akitembea na Mathayo hata ifahamu ile njia, aliona akiendelea na Yuda hata ifahamu ile njia, aliona akiambatana na Filipo hata ijua ile njia, aliona akiwa na Luka hawezi kuijua ile njia.
Yeah.
Yeye akasema ya kwamba ninahitaji niijue njia iliyokufanya wewe uweze kufufua Lazaro. Ninaitaka ile njia iliyokufanya wewe useme baba yako wa mbinguni. Na leo hii kanisa, Jesus Power inafungua njia sasa ya kukutambulisha kwenda popote.
Yeah. Miracle Church. We receive. We receive. We receive.
Inafungua njia ya kukutambulisha kuingia ofisi yoyote.
We receive. We receive. We receive.
Inafungua njia ya kukutambulisha kuwa na mpenyo wakati wamenasa wengine.
We receive. We receive.
Inafungua njia.
Rakataraba. We receive.
Maandiko yanasema Yakobo akaliondoa jiwe, akasema huu sio wakati wa kusubiri subiri.
Yeah. Ndio.
Kondoo wanatakiwa wanywe maji, mifugo inatakiwa inywe maji.
Yeah.
Wale waliokuwa na yale makundi wala hawakulalamika, kwa sababu Yakobo alikuwa anawakilisha ufalme wa Bwana.
Ndio.
Akaliondoa lile jiwe. Ndio kitu ambacho utafanya sasa unakoelekea eneo fulani.
Amen.
Kama kuna watu wanafanya biashara, lakini lile eneo ukifika, kuna kitu utasababisha kitakachobadilisha upepo.
Amen.
Usiingie kama wao, acha wale kama wao, acha wapokee kama wao, lakini ukiingia wewe, fanya kama wewe.
Amen.
Nisomee kidogo hapo, nisomee kidogo hapo, nikuonyeshe kitu.
Amen. Amen. Yes.
Ehe.
Akasema, tazama ukali mchana, wala sio wakati wa kukusanya wanyama, waonyesheni kondoo mwende kuwalisha.
Akasema ehe, ehe, ndiyo, ehe, ndiyo.
Wakasema, hatuwezi hata kuyakusanyike makundi yote,
Wakasema hatuwezi mpaka makundi yote yaje.
watu waliviringishe jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tutakaponywesha kondoo.
Ehe, ndiyo, ehe,
Asema ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Laban ndugu wa mamaye na kondoo za Laban ndugu wa mamaye, Yakobo akalikaribia na kuliviringisha lile jiwe litoke rikarabasa.
ehe, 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 ehe. Yakobo akaenda kibabe, akaliviringisha lile jiwe. Kila partition inayozuia uchumi wako sasa hivi utaiviringisha kwa sababu unayo njia.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kila mipaka inayozuia mahusiano sasa hivi utaiviringisha ili watu wanyweshwe.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Kila zuio linalozuia kazi yako, linalozuia biashara yako, sasa hivi utaliondoa ili uingie kwenye baraka zako.
Likaraba. Likata.
Kila zuio, endelea.
Amen.
Ehe.
Anasema Yakobo akaliviringisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akawanywesha kondoo za Laban
Eh. Ehe. Ndiyo. Akawanywesha kondoo wa Labani ndugu wa mama yake.
ndugu wa mamaye. Yakobo akambusu Raheli,
Yakobo akambusu Raheli,
akainua sauti yake akalia.
akainua na sauti yake. Alafu Yakobo akalia kwa furaha,
Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye
akamwambia Raheli, akamwambia mimi ni ndugu wa baba yako, na mimi ni mtoto wa Rebeka.
na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Basi akapiga mbio akampasha babaye habari.
Alafu akapiga mbio. Yaani Raheli ndio aliyekimbia kwenda kwa baba yake, alimwacha Yakobo kwenye kisima na mifugo.
Ikawa Labani aliposikia habari za Yakobo mwana wa nduguye, akaenda mbio kumlaki,
Ehe. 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 Akaenda mbio tena,
akamkumbatia, akambusu, akamleta nyumbani kwake.
akamkumbatia, akambusu, akamleta. Ehe.
Akamleta nyumbani kwake, naye akamwambia Labani maneno hayo yote.
Eh. Ndiyo. Eh.
Labani akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu.
Labani akamwambia, ndiwe kweli mtoto wangu, ndiwe kweli mfupa wangu. Haleluya, mpe Bwana makofi.
Amen.
Sasa Yakobo anapokelewa kwa shangwe, ameingia sehemu kibabe kwa sababu ana Mungu. Twende 32 Mwanzo, mstari huo huo wa kwanza, 32, vuka tu sura moja.
Amen. Yakobo akashika njia yake,
Yakobo akashika tena njia yake, ameshafanikiwa sasa, na malaika wa Mungu wakakutana naye.
na malaika wa Mungu wakakutana naye. Naye Yakobo alipowaona alisema, hili ni jeshi la Mungu.
Alafu Yakobo alipowaona alisema, hili ni jeshi la Bwana.
Akapaita mahali pa
Yaani unapofanikiwa, ulinzi wa Mungu unatembea na wewe.
Kwenye roho ya umaskini kuna upinzani mwingi ili wewe usitoboe, lakini ukishapokea neema ya kutoboa, kuna ulinzi wa malaika utaanza kutembea na wewe.
Yeah. Ndio. Ah. Thank you. Asante.
Kwenye hiyo ofisi utaingia na malaika, kwenye hiyo biashara utaingia na malaika, kwenye hayo mahusiano utaingia na malaika, kwenye hiyo ndoa utaingia na malaika.
Yeah. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen.
Yakobo alipowaona akasema, hili sasa ndio jeshi la mbinguni.
Amen.
Nimeishi kwa Labani miaka mingi, nilipokea tu baraka zangu, sikuwa na mabodyguard wa malaika, lakini hapa nilipofika nimeona ulinzi wa Mungu ukiambatana na mimi.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema Yakobo akasonga mbele akiwa na wale malaika, akamrudia yule Esau ndugu yake, akatuma watu akasema, nendeni mkamwambie Esau, nilitoka nikiwa maskini, mrudi kwa ndugu yangu Esau, mwambie leo hii mimi sio maskini tena, kwa sababu nilishika njia yangu.
Amen. Amen.
Mimi sio maskini tena, ila nahitaji kile nilichokitoa kwako na mimi nikirudishe maradufu.
Amina. Amen.
Kuna watu ukifanikiwa wataanza kupokea taarifa. Yakobo akamwambia watumishi wake, nenda mwambie Esau, nimekuja na makundi ya ng'ombe pamoja na kondoo pamoja na hiki na kile, nataka nimbariki na Esau.
Yes. Yeah.
Alibaki kama mzaliwa wa kwanza, lakini utajiri nimeubeba mimi. Kuna watu sahi ukitoka umeishika njia, kuna watu utawainua hata kama walikuchukia. Kuna watu utawapa mitaji hata kama walikuwa wakupendi.
Amen.
Kuna watu utawaambia wafanye kile watafanya, kwa sababu una jeshi la malaika na pia una baraka.
Yeah.
Ninatabiri kubarikiwa sasa kwenye kinywa changu kama nabii, na kutamkia kuinuka tena, natamka kubarikiwa tena, natamka kufanikiwa tena, natamka kutembea tena ukiwa mwenye mafanikio.
I receive. We receive. We receive. We receive. We receive. We receive.
Hata kama dalili ni mbaya, kumbuka kuna jeshi la malaika.
Amen.
Hata kama dalili hazikupi moyo, kuna jeshi la malaika.
Amen.
Natangaza mwaka huu, ayayayayaya, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu kuna njia inakaa kwenye maisha yako, kuna njia itakaa kwenye uchumi wako, kuna njia itakaa kwenye uzao wako.
Ah. Thank you, Jesus. Amina. Amina. I receive.
Mwaka huu
Yeah.
Biblia inasema kuna mambo yanaenda kutokea.
Amen. Amina kubwa.
Yakobo akiwa ameona ni jeshi, akaamua kwenda kwenye kijiji chao. Kabla hajafika akawatuma wale vijana, akawaambia, mkamwambie Esau nimekuja na mali za kutosha, sio majivuno ila ni baraka za Bwana.
Amen.
Akaondoka wakaenda kumwambia Esau.
Amina.
Aliposikia kwamba Yakobo sasa amefanikiwa, Esau akasema, mtu aliyefanikiwa aliondoka hapa maskini, lakini kama leo ana mifugo zaidi ya 1000 kadhaa, mimi simpokei peke yangu.
Hallelujah.
Maandiko yanasema Esau alikuwa na watumishi 400 aliyokuwa juu yao, na yeye hakuwa maskini, na yeye alikuwa na njia yake.
Amina. Hallelujah. Amina.
Akasema tunaenda kumlaki Yakobo tukiwa na watumishi 400.
Amen. Amen.
Wale wafanyakazi waliokuwepo wakarudisha taarifa, Yakobo baba akasema mimi hapa. Akasema Esau tumefika, tulipomwambia kwamba umekuja na una mahali fulani na unataka kumgawia, amesema anakuja na watu 400.
Hallelujah.
Yakobo akaingiwa hofu, akasema labda anakuja kwa vita, labda anakuja kunishambulia.
Ah.
Kwenye akili ya Yakobo akachukua ile mifugo yake akaikata nusu, akatoa wafanyakazi nusu, akawaambia nendeni na hii mifugo mkachungie pori lile, alafu sisi tumsubirie Esau tukiwa na kundi jingine. Akitushambulia, akatuonea, akatushambulia, atachukua kundi hili, lakini lile kundi jingine tutalirudia porini, litatunza utajiri wetu, maana Bwana yuko kama.
Amen. Amina.
Sema haleluya, Ninatangaza kama nabii, ninatangaza mchana wa leo, anaweza akafikiri kuna uadui.
Hallelujah. Ah. Ah.
Mtu uliyefanikiwa, Mungu atakupa ulinzi.
Amen.
Ukifanikiwa kwenye njia za Bwana utapewa ulinzi, hata kama hautakuwa unauona.
Amen. Ah. Amen.
Ulinzi utakuwa kila mahali unapoenda kulala, kama ni hoteli, kama ni nchi nyingine, utakuwa na ulinzi.
Amina. Amina.
Nasema inua mikono, sema tangu leo hii napokea ulinzi wa malaika hawa, napokea ulinzi wa kibali changu, napokea ulinzi wa uchumi wangu, napokea ulinzi wa nyumba yangu.
Tangu leo hii napokea ulinzi wa malaika. Napokea ulinzi wa kibali changu. Napokea ulinzi wa uchumi wangu. Napokea ulinzi wa nyumba yangu.
Leo hii, leo hii Pokea ulinzi kwa jina la Yesu, kama Yakobo.
Leo hii, leo hii Napokea ulinzi kwa jina la Yesu. Kama Yakobo.
Esau alipokuja akafurahia baraka, akapewa mifugo yake.
Esau
Na mimi nasema leo kuna mali zako, kuna baraka zako, kuna uchumi wako kwenye ulimwengu wa roho.
leo na I will receive. I will receive.
Pokea huo uchumi, pokea hao malaika.
I receive.
Hebu kaa kidogo, kaa kidogo nikuonyeshe kitu. Sema amina. Ijue njia ya mwenye haki. Watu wengi wamefeli kwa sababu wanakuwa against na watu waliofanikiwa. Hiyo ndo point kubwa. Mtu aliyefanikiwa usimshambulie. Kuwa na maneno naye mazuri, hata kama ni baili kuna kitu atafanya. Amen. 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 Unajua, kwa mfano ukijaribu kufuatilia, soma kitabu cha Zaburi ya 91 uone Daudi alivyokuwa mjanja.
Amen.
Yeye alipoona neema yake akaona lazima awe na malaika kwenye mafanikio. Wewe ukifanikiwa dukani kwako, usipokaa na irizi, usipokaa sijui na kitu gani, unaona kama ndiyo maisha yamefanyaje. Sasa hivi ofisi yako ikae na malaika.
Amen.
Nasema malaika wanatutumikia sisi.
Amen.
Malaika ni wafanyakazi wetu.
Amen.
Mungu amewaandaa kundi kwa kundi.
Amen.
Unapoanza kuinuka anatuma malaika.
Amen.
Kwenye ofisi yako anaweza akatuma wanne.
Amen.
Hata ukifunga ofisi wao wanabaki.
Amen.
Akija mwenye nia mbaya anadhoofishwa moyoni mwake. Soma kitabu hiki alafu tuangalie kitu kingine nimalize. Nataka nimalize.
Zaburi Aketie mahali pasiri pake, aketie mahali pasiri pake aliye juu.
91 ngapi?
91:1.
91:11.
Amen. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Kwa kuwa Mungu atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote.
Kwa nini? Kwa sababu umefanikiwa.
Amen.
Na kufanikiwa sio mpaka uwe na majumba na magari. Moyo wako ukiambatana na njia za ibada, lazima huwi peke yako.
Amen. Amina kabisa.
Haujanielewa?
Amen.
Haujanielewa?
Amen.
Ngoja nikuonyeshe hata kwa wewe kijana, 119 Zaburi, nikuonyeshe kitu alafu nikupeleke eneo fulani.
Amen. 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 119 mstari wako wa kwanza. Heri waliokamili njia zao.
Heri waliofanya nini?
Waliokamili njia zao.
Heri waliokamili njia zao.
Waendao katika sheria ya Bwana. Heri waziitiao shuhuda zake. Wamtafutao kwa moyo wote.
Wamtafutao kwa moyo wote.
Ndio. Naam.
Naam.
Hawakutenda ubatili. Wamekwenda katika njia zake.
Wamekwenda katika, yani kitu njia anakiongea sana. Maliza mstari wa 9.
Wewe umetuamuru mausia yako.
119 mstari nenda wa 9.
Amen. Jinsi gani kijana
Jinsi gani kijana aifuatishe njia yake kwa kutii, Alafu akalifuata neno lako.
aisafishe njia yake, kwa kutii, akalifuata neno lako. Amen.
Alafu hivyo tu biashara inaisha.
Amen.
Sasa shida ipo, watu wengi hawalitii neno. Ndio maana wanaishi umaskini. Unaweza ukaokoka lakini usilitii neno. Watu wengi wanaokoka wanakuwa na maisha magumu kwa sababu hawalitii neno, hawaliishi neno. Ndio maana unaona kwenye mstari wa kwanza 119 mstari wa kwanza anaziongelea zile njia. Mstari wa pili anaongelea zile njia. Mstari wa tatu anaendelea kuzungumza. Mstari wa 9 anaagiza agizo maalum. Rudia mstari wa 9.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Jinsi gani upewe maarifa kijana uisafishe njia yako kwa kutii, Alafu ukaifuata neno lako.
kwa kutii, akilifuata neno lako. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nataka nikuambie kanisa kitu ambacho kitakusaidia leo kwa namna yoyote ile ni kuhakikisha unakuwa na njia, unafuata njia za mtu aliyefanikiwa. Kama kwenye ukoo hakuna aliyefanikiwa, fuata njia za Mungu. Amen. Amen. Unajua Biblia inasema Yakobo akashika njia yake. 29 akawa na njia yake, 32 akawa na njia yake, lakini Zaburi Daudi anasema naye Jinsi gani sasa anatoa ushauri mwisho. Mwanzo ameongelea njia, lakini mwisho anataka kufanya summary. Anasema kijana ili aifuate njia afanye nini? Biblia inasema atii, awe mnyenyekevu, akielekezwa jambo awe mwelewa, akiambiwa, akifundishwa afanyie kazi lile fundisho, akiliishi lile neno, maisha yake yatakuwa yako kwenye njia salama. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka nikukumbushe jambo moja. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura ile ya 19, kabla hujasoma tu nakielezea tu. Kuna mtu mmoja pale alishafanikiwa yeye, lakini hakuwa na njia sahihi, anaitwa Zakayo. Zakayo alipofanikiwa, maandiko yanamtambulisha kama tajiri, lakini siku hiyo kulikuwa kuna ziara ya Kristo, alikuwa anaenda Yerusalemu. Wakati Kristo anaenda kule hakujua kama atakutana na Zakayo. Zakayo alikuwa ameshaonekana ni mtu mwenye dhuluma na jamii yote ilikuwa inamhukumu. Kumbe Zakayo hakuwa mzulumati, alikuwa ni mtumishi mwaminifu, alikuwa anafanya kila alichoelekezwa. Lakini wale watu waliokuwa wajifunzi njia zake walimhukumu sana Zakayo. Walipokuwa wanamhukumu, walihukumu kuanzia vile alivyo. Kufuatwa na mtu wa kimakile akitaka ushuru wa serikali, walimuona ni dhaifu, waliona ni mlemavu. Kwa sababu gani? Kuanzia wakoma hapo nyuma walikuwa wastahili kuingia nyumbani mwa Bwana, wala wastahili kuwa kwenye kusanyiko. Kwa hiyo hata huyu mfupi wa kima na yeye alikuwa anaonekana hawezi kuja kwenye duka lako kufanya kitu fulani, wakati katumwa na serikali, na ufupi wake ule ule alikuwa ameaminika serikalini, lakini alikuwa haaminiki kwa wanadamu. Siku moja Biblia inasema Yesu akielekea eneo fulani, akawa Zakayo amegundua kwamba ana fitina na watu, lakini yuko vizuri serikalini, ana fitina na jamii. Hata wewe unaweza ukawa na fitina na watu, lakini ukiwa vizuri na Mungu wako haitakusumbua, kwa sababu Mungu anajua namna ya kuwatengeneza wanadamu. Na kitabu cha Methali anasema hivi, njia zako zikimpendeza Bwana, hata adui zako atakupatanisha nao. Kwa hiyo kikubwa katika maisha yetu, iwe ni mtu ambaye amekaa kinyume na wewe, wewe jitahidi umpendeze Bwana, jitahidi uishi na Mungu. Biblia inasema Zakayo akatoka vile alivyokuwa, akaacha mali zake, akasikia kwamba Yesu yuko mtaani na atapita njia ile. Zakayo akaondoka na yeye akachukua njia yake. Njia ya Yesu ilikuwa ni ya mji ule, na Zakayo akatafuta njia ya kukutana na Yesu. Alipofika Zakayo akakuta kwamba kuna umati, wale wale wasiomkubali, wale wale wanaomchukia ndio wamezingira Yesu haonekani. Umati ule ule ndio unasababisha kwa kima chake asimuone tena Kristo. Maandiko yanasema Zakayo akaangalia njia nyingine, akaifuata njia ambayo alikusudia, akapanda juu ya mkuyu, akatulia pale, akasema njia hii imewazidi hata warefu wao, wanabaki na umati wao, wanabaki na urefu wao. Kuna watu wanaenda kukupisha kwenye hayo malumbano, kuna watu wanaenda kukupisha kwenye hicho kiti chako, kuna watu wanaenda kukaa kinyume kabisa na maeneo ya vita na wewe. Maandiko yananiambia hivi, Zakayo alivyogundua njia aliyoifuata bado amewakuta adui wamemzingira yule jamaa, Zakayo akaondoka, akaamua kuchukua njia nyingine, akakimbia akapanda juu ya mkuyu. Alipokaa juu ya mkuyu akasema, njia hii wale wote wenye fitna, wale wote wenye hila hawajapata ufahamu huu, lakini mimi nimeichukua hii njia, nimeiacha njia yao ya vumbi, nimepanda njia ya mbuyu. Alipopanda kwenye njia ya mbuyu akakaa pale juu. Kumbe Yesu anajua kwamba kusanyiko hili kuna watu wanatembea tu na mimi, wameambatana na mimi, wanasema ni walokole, wanasema wao wameokolewa, wanasema sijui wamezaliwa mara ya pili, lakini hawazifuati njia zangu. Kwa hiyo umati uliomzuia Yakobo, uliomzuia Zakaria, haupati maarifa, lakini huyu kijana aliyejitenga akapanda juu, Biblia inasema Yesu naye akapita njia ile ile ya mbuyu, njia ile ile yenye mbuyu ndio Yesu alipita. Yesu alipofika pale akatazama juu. Imani yako itamwelekeza Yesu cha kufanya. Imani yako itamwelekeza Yesu njia zako. Maandiko yanasema alipoangalia juu akasema, Zakayo, shuka chini upesi, njia yako nimeshaijua, na safari hii leo nitashinda nyumbani mwako.
Zakayo anashuka kwenye njia ya mti akirudi kwenye njia ya nyumbani kwake, na Yesu akiliacha kundi zima akifuata njia ya Zakayo. Ampe Bwana makofi. Ninatangaza sasa leo kuna watu wataifuata njia yako. Acha leo wawe adui zako, lakini watamuona Mungu wako. Acha leo wawe na maneno mengi, lakini watamuona Mungu wako. Acha leo wakuone kama ufai, lakini watamuona Mungu wako. Maandiko yanasema Yesu akasema, ninakwenda kwenye njia ya Zakayo, ninaacha njia za walionizongazonga, ninafuata njia ya nyumba ya Zakayo. Yesu anataka uwe na maamuzi, usitikiswe na filimbi nyingi, usitikiswe na miruzi mingi, fuata njia inayokuhusu wewe. Maandiko yanasema hivi, alipoifuata ile njia, akaitembelea ile njia, Yesu akamfuata pia. Yesu akasema, leo Zakayo ninashinda nyumbani mwako. Zakayo aliyehukumiwa na wanadamu, Yesu anasema nyumba yake ni sahihi. Yesu anaingia kwa Zakayo. Wanadamu watakuhukumu, wanadamu watakupa majina ya kukatisha tamaa, lakini Yesu ana jina lako moja, wewe ni tajiri kwenye maisha yako. Oh, Zakayo naye ndio huyu. Kumbe Zakayo leo upo. Yesu anazidi kukuinua. Yesu anazidi kukuinua. Tena ile imani ulionayo ndio imani ya maisha yako, ndio imani ya utajiri. Waliokuwa warefu hawakuipata njia ya Yesu, lakini waliokuwa na imani, hata kama walikuwa ni wafupi, waliuona uwepo wa Bwana. Ninatabiri kwako leo kanisa, ninatabiri kwako leo Zakayo, maisha yako yatabadilika tu kwa sababu umeifuata njia ya Yesu. Maandiko yanasema lile kundi alikukata tamaa. Kuna watu hata kama umechaguliwa bado huwa wakati tamaa, huku sakama sakama wakati tamaa. Biblia inasema hivi, wakaingia wote kwenye hilo kundi ndani ya geti la nyumba ya Zakayo. Zakayo anaingia na Yesu nyumbani kwake, na wale wapambe wajinga wote wanaingia humo. Alafu walivyokuwa wakuda, sema haleluya.
Haleluya.
Wanasema hivi, huyu ni mnyang'anyi. Zakayo akachechemaa, akasema mpaka mmefika kwangu bado mna tuhuma za kijinga, hamjapata adabu Yesu alivyoacha. Kuna watu wataachwa na Yesu, ataambatana na wewe. Kuna watu wataachwa na Bwana, ataambatana na wewe. Maandiko yanasema Zakayo akasimama juu akasema hivi, kama kuna mtu mwenye uthibitisho kwamba nilikula pesa zake, kama kuna mtu ninamrudishia mara tano.
Amen.
Yesu akauliza, kuna mtu aliyedhulumiwa na Zakayo? Wote kimya. Yesu akasema, Zakayo, utukufu umekuja nyumbani mwako. Kwa mikono sema haleluya.
Haleluya.
Zakayo, utukufu umekuja nyumbani mwako. Zakayo, utukufu umekuja nyumbani mwako. Ningekuwa ni wewe, ningekika watu wawili watatu nikawaeleza, Zakayo, utukufu umekuja nyumbani mwako, maisha yamekuja nyumbani mwako, utajiri umekuja nyumbani mwako, biashara zinahamia nyumbani mwako, ndoa sasa inakufuata nyumbani kwako, mahusiano yanakuja nyumbani kwako, kila kitu kinakuja nyumbani kwako. Zakayo, mambo yanakuja nyumbani kwako. Hali waliokuchukia watabaki na jina la Yesu, lakini wewe uliye naye utaishi na matendo yake. Waliokuona ufai kwenye uongozi wako watabaki na jina la Yesu, lakini wewe utaishi na nguvu za Yesu.
I receive in the mighty name.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena Nimekuja niwaambie jambo moja.
Hallelujah.
Nimekuja niwaeleze jambo moja.
Amen.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa akichagua njia zake, hataki mafarisayo waingie. Hata alipokuwa akichagua njia zake, hataki viongozi waingie. Kuna njia ukiamua, hata TRA watakupisha. Kuna njia ukiamua, hata watu wengine watakupisha. Ninatangaza leo hii kwenye shirika lako, kwenye kampuni yako ambayo haijazaliwa, wakuda wakae mbali naye.
Amina kabisa.
Wajinga wakae mbali naye.
Amina kubwa.
Waovu wakae mbali nayo.
Yes.
Waovu wakae mbali na maisha yako.
Amina.
Wachawi wakae mbali na maisha yako.
Amina kubwa.
Watu wote wakae mbali na maisha yako.
Amina kubwa.
Waliokukataa wakae mbali na maisha yako.
Amina kubwa.
Nasema wakae mbali.
Amen.
Waliobeba umaskini wa hila wakae mbali na maisha yako.
Amina.
Wakashuhudie magari yako.
Amina kubwa.
Washuhudie biashara zako.
Amina.
Washuhudie mahusiano yako.
Amina kubwa.
Kuna jambo usilifiche leo.
Amen.
Nenda ukaliweke hadharani.
I receive.
Maana walioingia wakuda wote waliingia kwa Zakayo na baraka zao wakaziacha kwa Zakayo.
Yeah. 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 Amen.
Kuna watu watakuja kwa ubaya kwenye mji wako, lakini wakija kwa ubaya watakushindwa.
Yeah. Amina.
Alafu baraka zako wataziacha hapo.
Yes. I receive.
Na baraka zao wataziacha hapo.
I receive. I receive.
Wape watu wawili watatu, waambie high five, waambie high five.
Amen. Yeah.
Nilikwambia juzi, nasema kuna mambo yalionekana yameharibika, kuna mambo yalionekana yameharibika, sasa yatakaa sawa sawa, sasa yatanyoka vizuri.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Wacha nikuonyeshe mfano huu. Hata wakati ule walipopata msiba wa rafiki Lazaro, waliona mwili umeharibika, waliona vazi limeoza, waliona mambo yameharibika, lakini Yesu akaipita njia ile ya makaburini walikomuhifadhi Zakayo, walikomuhifadhi Lazaro.
Amina. Amen.
Yesu akaelekea pale pale.
Amina.
Wakati ndugu wanasema ameoza, Yesu akasema naifuata njia ya kaburi.
Yeah.
Akaenda kwenye njia ya kaburi. Anafika, ni kweli ameoza, wamesikia harufu ya kuoza, lakini Yesu ameishika njia ya makaburi. Alipofika pale akasema, Lazaro njoo huku. Lazaro aliyekuwa ameoza akatoka na sanda. Ile harufu ya kuoza ilikuwa imekatika juu ya kaburi.
Amina.
Ninasema kila tamko baya lililonenwa kwenye maisha yako sasa hivi linakatika.
Amen. Amen.
Kila tamko baya lililonenwa kwenye mahusiano yako sasa hivi linakatika. Kila ndoa mbaya iliyotamkwa kwenye maisha yako sasa hivi inakatika. Harufu ya Zakayo, harufu ya Lazaro haikusikika tena juu ya kaburi. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Harufu ya Lazaro ilikomea kwenye kaburi. Alipopanda juu, Yesu anasema mfungueni sanda, muondoleeni sanda. Anaondolewa sanda, hana harufu hata kidogo, hana harufu hata kidogo. Anaondolewa sanda, harufu haipo tena, harufu imebaki kwenye kaburi. Wacha nikuambie leo, waliokuona ufai leo uko ndani ya Kristo, nasema hawana tena hukumu juu ya maisha yako, hawatakuhukumu tena juu ya maisha yako. Inua mikono, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, hukumu za kidunia ninazifuta kwenye maisha yangu. Hukumu za wanadamu, ninazifuta kwenye maisha yangu.
Hukumu za wanadamu nazifuta kwenye maisha yangu.
Sema Yesu, Yesu, kila hukumu iliyotamkwa iwe sirini, ikahukumiwa, leo hii ninaifuta kwa jina la Yesu.
Yesu, Yesu, kila hukumu iliyotamkwa iwe sirini, ilihukumiwa, leo hii ninaifuta Kwa jina la Yesu.
Inua mikono tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Sema Bwana Yesu, tangu sasa
Bwana Yesu, tangu sasa sina hukumu tena, maana nitasimama Kwenye njia yangu.
sina hukumu tena, maana nitasimama kwenye njia yangu. Ninaomba uniongoze, nisimame kwenye njia yangu.
Naomba uniongoze, Nisimame kwenye njia yangu.
Amen.
Amen.
Sasa nisikilize.
Yeah.
Nikielekea kumaliza, pointi yangu ni wewe kusimama. Kaa tu. Pointi yangu ni wewe kusimama kwenye njia yako. Amen. Ile njia ambayo wewe umeichagua, wasikushauri watu, kwa sababu ulipozaliwa hawakuwepo, ulipofanikiwa hawakuwepo, na ulipoishiwa hawakuwepo. Sijui unanielewa. Kuna mtu mnakutana eneo tu kama kanisani hapa, anataka awe na maneno mengi juu yako. Kuna mtu mnakutana mtaani, anataka awe kiongozi wa maisha yako kwa mazungumzo. Ah, hivi ulikosea, ulipashwa ufanye hivi. Ukiangalia maisha yake ya kwako yana afadhali. Sema leo nawakataa ushauri wa wasio haki, watafata njia zangu. Na nikupe tu angalizo hili, kuwa makini sana.
Iwe ni kiongozi, iwe ni mtu mwenye maisha fulani, unapoishi na yeye anaishi nyumba nyingine, hata ukisikia wanamsema kinyume, kama maisha yake yako juu yako, wewe mheshimu. Wewe mheshimu. Kwa sababu unapoanza kumshambulia mtu ambaye hajawahi kukukosea, na unaposimama kinyume kwa taarifa tu za kupewa na watu ukawa adui wa mtu, umeharibu maisha yako mbele za Mungu, mbele za watu. Ni rahisi sana kushauriana, huyo anafanya hivi, lakini kuulize, na wewe una mshahara kama wa kwake? Huna. Hasa huna mshahara kama wa kwake, unakuwaje adui yake? Hamfanyi kampuni moja, unakuwaje adui yake? Mwambie jirani yako, niache ni muabudu Mungu wangu. Niache ni muabudu Mungu wangu. Usiwe mtesi kwa kujifanya unanipenda. Maana najua ukinitoa kwa Mungu, wewe hautakuwa msaada wangu. Sasa ajue nini zaidi ya hilo? Si mnanielewa ninachosema? Yaani kuna mtu mnakutana hata kanisani, anajifanya yeye anakujua sana, anajifanya anakuhurumia kuliko Biblia, anakuhurumia kuliko Roho Mtakatifu. Hao ni wachawi kama wachawi uliowakimbia duniani. Serious. We nielewe tu. Na katika mambo uliyowahi kusikia nikikufundisha, jitahidi ulisikie hili leo. Mtu ambaye sio faida hata kwa mkate wako, asikutoe kwenye imani yako, asikutoe kwenye mfumo wa mahusiano yako. Halo? Kwa sababu tunatofautiana. Pengine taaluma yako wewe ni kubwa kuliko yeye. Sasa ili akushushe, anataka akutie maneno fulani, ajifanye anakupenda, kumbe umemzidi, ana wivu na kile ulichonacho wewe. Watu wengi wanaokuja kwako kwa maneno fulani huwa ni watu walio chini ya kiwango cha maisha yako, alafu ulichonacho wao hawana, na siku ukikiachia wao ndio wanakitaka. Si ndio binadamu walivyo? Muwe makini sana, muwe makini sana. Mtu anakuja kuchallenge mahusiano yako, kumbe ye mwenyewe anayafukuzia kwamba na mimi ningempata huyo hata wakulipa 5,000 5,000. Lakini akija anakuambia huyo mwanaume muuni. Na wewe ulivyojaa ujinga kila siku unaeleza madhaifu yake. Sasa subiri siku ukimkosa, utamuona mtaa wa pili anazidi kunenepa, maisha yanaenda juu, na wewe hayuko na wewe, na chake ulichokuwa unapata upati. Lazima muwe na nini? Na ufahamu. Kwa sababu mtu, ngoja nikwambie, mjumbe wa nyumba kumi akianza vita na diwani, ujue baada ya muda hata ujumbe ataukosa. Na haiwezekani mjumbe wa nyumba kumi aje na ushauri mzuri sana kwa diwani. Huo ushauri si ungemsaidia kwanza yeye na yeye akafika hata kwenye udiwani? Si ni vitu vyepesi tu unatafakari. Sasa watu wengi anaweza akawa anashauriwa na house girl wake, alafu anamuona house girl anatakiwa akuelekeze nabii aliko kibibilia, lakini asikushauri kwa sababu unamlipa mshahara. Bwana asifiwe. Ukilielewa hili itakusaidia hata miaka ijayo. Utakapoingia kwenye uhalisia ndio utaelewa hiki kitu ninachosema. Kwa nini nasema? Kwa sababu najua aliye juu wengi huwa wanamwangalia wamvute chini. Na ukitaka kujua dalili za vita ni pale ambapo una dalili ya kufanikiwa. Unajua dalili za kufanikiwa zinaanzaje? Unakuwa una mambo fulani, ukikutana na Mungu, Mungu akufanikishi kwanza, anaanza kukutia amani tu. Anachokifanya Mungu, jambo linakuwa zito bado gumu, lakini unashangaa wewe huko kama una amani. Yaani unahisi kama limeisha. Halijashughulikiwa, halijatoa majibu, lakini ile taa ya Mungu ndani inaanza kukuonyesha una amani. Ah, sijafanikiwa lakini amani hii. Kumbe Mungu anachoanza kufanya ni kutia amani. Amani ikiwepo ndo akachukue unachokitaka akiweke mbele yako. Sasa wakati wao unaanza kupata amani, kuna watu wanakuja wanasema hapo ulipo sio pazuri, nenda hapa, hapa sipako hivi, nenda pale. Inakuwa mbaya sana, mbaya eh? Bwana asifiwe. Nilikuwa nafikiri mimi nikimaliza sasa nikuweke kwenye msingi mzuri. Alhamisi nilikuwa nawafundisha somo fulani, nikawaambia hivi, usirudi ulikotoka.
Na tutaendelea nalo hilo somo Alhamisi. Niliwafundisha nikawaambia kutorudi. Somo letu lilikuwa linasema kutorudi tulipotoka. Ulikuwa maskini wa kutupa, Mungu akikuinua kidogo, kataa kurudi pale kwa gharama zozote. Sema amina. Ulikuwa dhaifu kwenye afya, Mungu amekuponya, kataa kurudi kwenye udhaifu. Kurudi kuna athiri, tukawapa na maandiko kwamba aliyerudi ameathirika. Sema amina. Ile kurudirudi, labda amejirekebisha. Alikuona una thamani kakutupa, alafu kashangaa kwenye hali hiyo hiyo ngumu umeanza kunawiri, alafu yeye anarudi anakuambia urudi, na wewe unasema ah, ngoja nirudi, labda amejirekebisha. Mimi simo. Somo langu linasema la Alhamisi, kutorudi. Kuna kiwango ukiwekwa, gombea hapo, mwambie Mungu nahitaji kwenda zaidi. Usirudi. Wakikuwini wakakurudisha, hutakaa uinuke. Wakibahatisha kukurudisha, ulikuwa juu wakakuvuta chini, wakibahatisha kukuweka hapo, hutakaa uinuke. Na watu wengi wamenasa hapo. Mtu alikuja kama mshauri, anakuambia bwana wewe bwana, hamna bwana, hii sio bure, hii kuna kitu kimefanyika, twende nikupeleke, kuna mtaalamu wangu sehemu, kuna mtaalamu hapa, hii hali sio ya kawaida. Unamuona kama huyu anakutakia mema, mbona yeye hajawahi fanikiwa kufikia level yako? Leo yeye ana mtaalamu, na huyo mtaalamu kama yeye aliwahi kumjua, mbona yeye hana maisha makubwa? Wewe ulishaona tajiri anakuambia njoo nikupeleke kwa mtaalamu wangu lakini maskini ndo atakwambia anakupeleka kwa mtaalamu wake. Umekosa akili za kujiongeza, vitu vya kawaida kabisa. Tajiri aliyefanikiwa hajawahi kukwambia njoo nikupeleke kwa mtaalamu wangu, lakini maskini anayekusakama kila wakati ndo anakuambia twende kwa mtaalamu wangu. Hujawahi jielewa. Yaani lazima upime. Wewe unataka kuniambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaweza akamtakia mema mbunge? Na unawaza nini siku akitoka kwamba nakupeleka mbunge kwa mtaalamu wangu? Mbunge si anaweza akamwambia kwa nini wewe huyo mtaalamu hajakusaidia uje tuwe wote bungeni kwanza? Mtaalamu akusaidie wote tuingie geti la Dodoma pale, utoke kwenye wenyekiti wa serikali za mtaa. Siku zote anayekukokota akupeleke kwa mtaalamu, mwangalie hadi mavazi yake, akipendeza sana ana dira toka hapa mpaka hapa, ndo ana mtaalamu huyo. Huyo ndio mwenye mtaalamu. Haachani na dira muda wote, ana mtaalamu. Halo, mwambie jirani yako, mimi ni Yesu tu. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Mungu akainue watu kupitia unabii huu unaotamka tena. Neema yake ikasimame na wewe, ufanikiwe na kuwekea malaika wa kutosha. Usifuate njia za mwenye haki, utafanikiwa mpaka watu watashangaa. Njia za mwenye haki. Natamani nikwambie jambo moja Alhamisi, lakini si leo, kwa sababu Lazaro mwenyewe Biblia iliweka wigo wa kunyamaza alipotoka kwenye lile kaburi. Yesu alivyomwambia Lazaro njoo huku, akatoka. Sasa cha ajabu kule walisema ameoza, na wale wote Wayahudi waliokuwa kwenye matanga walikuwa wanamuona ameoza, lakini alivyokuwa ametoka namna hii wakashangaa sanda iliyomfunga ni mpya. Nikawaeleza hivi, wakati anaumwa Yesu yuko kwenye njia ya uinjilisti, anawaambia ugonjwa huo sio wa mauti. Lakini wakati amekufa tu, ila amekufa tu, Yesu anashika njia kuelekea kwenye kaburi la Lazaro. Martha anamwambia amekwisha oza, tena ananuka, ni siku 4 sasa. Yesu anamwambia si nilikwambia, niliwaambia. Ina maana Martha alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Kwenye mafundisho yote aliyokuwa anawaelekeza, Martha alikuwa anayajua. Akamwambia, si niliwaambia kwamba ukiamini lolote linaweza kutokea? Kwa nini Martha alikuwa kwenye field? Akasema mimi naamini kwa sababu ya siku ya ufufuo, maana aliwaambia sana kwamba atarudi baadaye kuwafufua wafu. Akamwambia hapana, tulikuwa tunaongelea haya haya yaliyotokea mtaani leo.
Martha akakaa kimya, alafu akakaa kumfuata Yesu nyuma. Matukio yote Yesu anafanya Martha anaona. Lakini nikuulize swali, Lazaro alipotoka kwenye kaburi kwa sauti ya Yesu akasimama juu, amefungwa sana. Alikuwa hai, alikuwa mfu? Alikuwa hai. Sanda ilikuwa bado inatafuta nini? Kama roho imerudishwa, sanda ilikuwa bado imeshikilia nini? Nitakufundisha hiki kitu utashangaa. Sanda kama roho tu iliyokuwa ngumu na imeoza na mwili umeharibika, imerudishwa, amekuwa salama hapo chini, alafu amepanda bado amechungwa sanda. Kwa nini sanda? Na Yesu ameshatia pumzi mpya ndani yake. Na sanda harufu kwa nini imekatika? Sanda bado imebaki. Anasema mfungueni nini? Sanda. Wakamfungua wao, sio Yesu. Sanda ilikuwa imegomea kwenye mwili kwa nini? Alafu wanadamu ndio wana uwezo wa kuifungua sanda. Sio Yesu kimiujiza yake kaiondoa sanda. Yesu kimiujiza karudisha roho. Kimiujiza kakata harufu. Lakini sanda imetoka, bado imeufunga mwili kama mfu. Alafu wanamfungua Yesu, anasema muachieni, ina maana walikuwa bado wamemshika. Muachieni aende zake. Lazaro mbio alizotoka nazo hapo mpaka Biblia imeshindwa kuandika. Mbio alizochomoka nazo pale mpaka Biblia imenyamaza, haikuzungumza tena. Ile spidi aliyotoka nayo makaburini. Sijui kama misiba miwili mitatu Lazaro na yeye alienda kushuhudia hiyo misiba. Alishachukia kaburi. Hawezi kwenda mazishi yoyote wakati huu. Kurudi. Tukutane Alhamisi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.